Karibu kutazama na kusikiliza sehemu ya pili ya neno la Mungu kama linavyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Hakika utabarikiwa. Karibu sana.
Zaburi ya 107 mstari 21 mpaka 22. Zaburi ya 107 mstari 21 mpaka 22. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu, na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Hii ndiyo sababu kubwa ambayo ilimfanya Daudi aweze kubarikiwa na kufanikiwa na kupewa kushinda kila alikokuwa na kwenda. Watu ambao walikuwa wanajaribu kupambana na Daudi, mtu ambaye maisha yake alikuwa na moyo wa shukrani na akawa anamtolea Mungu dhabihu za shukrani, alafu wasiomshukuru Mungu wakawa wanajaribu kupambana na Daudi, usingeweza kumshinda mtu namna hiyo, sababu shukrani ina nguvu mbele za Mungu. Sadaka ya shukrani ina nguvu mbele za Mungu. Kwa hiyo isingekuwa rahisi mataifa Wafilisti na watu wengine wapambane na Daudi, mtu wa Mungu, mtu aliyejaa shukrani, mtu aliyejaa dhabihu za shukrani, usingeweza kushindana naye. Huyu Mungu akampa kushinda kila alikokuwa anakwenda. Kwa nini? Kila alipokuwa anapata ushindi, Daudi alikuwa anatoa dhabihu za shukrani. Kila alikokuwa anakwenda Mungu anamfanikisha, alikuwa anatoa dhabihu za shukrani. Mtu wa namna hiyo huwezi kushindana naye. Samueli wa pili sura ya 8 mstari wa 13 mpaka 14. Samueli wa pili sura ile ya 8 mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Basi Daudi akajipatia jina aliporudi kutoka kuwapiga Waedomi katika bonde la Chumvi, watu 14,000. Akaweka askari wenye kulinda ngome katika Edomu, katikati ya Edomu yote akaweka ngome, na Waedomi wote wakawa watumwa wa Daudi. Naye Bwana akampa Daudi kushinda kila alikokwenda. Bwana akampa Daudi kushinda kila alikokwenda. Mtu huyu ambaye alikuwa amejaa dhabihu au sadaka za shukrani. Na kwa namna hiyo hiyo, watu wengi hawajui kwa nini kanisani leo tunatoa sadaka. Hawafahamu. Wanachojua tu ni kwamba ukienda kanisani unatakiwa uwe na hela ya kwenda kutoa pale mbele madhabahuni. Hawajui kwa nini tunatoa sadaka. Watu hawaelewi. Hii sadaka ambayo tunatoa madhabahuni, ziko sadaka za aina mbalimbali, lakini hapa naizungumzia sadaka ya shukrani. Amen. Sadaka inayoitwa sadaka ya shukrani ambayo tunatoa hapa wakati wa ibada ni sadaka ambayo tunamtolea Bwana kwa ajili ya haya yote ambayo tunayatafakari hapa katika somo. Unamtolea Mungu sadaka kwa sababu amekushindia mauti kila siku. Unamtolea Mungu sadaka kwa sababu amekulisha kila siku. Unamtolea Mungu sadaka kwa sababu amekutendea mema kila siku. Unamtolea Mungu sadaka kwa sababu nyingi. Sasa angalia sadaka ambayo watu wanaitoa. Baada ya Mungu kuwa ametutendea hayo kila siku, usiku na mchana, siku ya saba tunakusanyika nyumbani mwake.
Unakuja madhabahuni, unamtolea Mungu sadaka ya ajabu ajabu. Hatuelewi maana ya sadaka ya shukurani ni nini. Hatujui nguvu ya sadaka ya shukurani mbele za Bwana, kwamba sadaka hiyo inaweza ikamfanya Mungu akakupa kushinda kila unakokwenda, kwa sababu ya sadaka yako ya shukurani ambayo imempendeza Mungu, unayoitoa madhabahuni. Nasikiliza nikwambie, sadaka tunayoitoa madhabahuni Mungu anaipokea au inaweza isipate kibali mbele za Bwana. Tunapotoa hapa huwezi kujua, tunatoa hapa tunaondoka, lakini mbele za Mungu kile ambacho tumekitoa kama sadaka huwa kinapokelewa au kinakataliwa. Sijui kama unafahamu, sijui kama unajua, sijui kama unajua. Unakumbuka habari za Habili na ndugu yake Kaini? Habili na ndugu yake Kaini ambao wote walitoa sadaka mbele za Bwana, lakini Mungu akaitakabali sadaka ya Habili, hakuitakabali sadaka ya Kaini. Kwa nini? Biblia inaeleza jinsi ambavyo Habili alitoa sadaka ya sehemu iliyonona ya wanyama na Kaini akatoa sadaka aliyojua mwenyewe ya mazao, lakini Mungu hakupendezwa na ile sadaka. Matokeo yake Habili akapata kibali machoni pa Bwana. Kaini hakupata kibali machoni pa Bwana. Kaini akawa na wivu juu ya ndugu yake. Mungu alimwambiaje? Mungu akamwona Kaini jinsi ambavyo aliingiwa na roho ya uchungu na tena akaingiwa na roho mbaya juu ya ndugu yake Habili, akakusudia kumua kwa sababu tu Habili ametoa sadaka iliyonona mbele za Bwana, amepata kibali mbele za Bwana, na sasa ndugu yake anamuonea wivu. Mungu akamwambia Kaini, akamwambia, Bwana, angalia, dhambi hiyo inakuotea mlangoni, na wewe ukitenda vema si utapata kibali? Kwa nini umuue ndugu yako kwa sababu ana kibali? Wewe nawe ukitenda vema, ukitoa sadaka iliyonona machoni pa Bwana, na wewe utapata kibali. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo sadaka, watu wengi hatujui sadaka huwa zinatupatia kibali. Ndugu zangu, sadaka yako unaweza ukainenea kwamba unaitoa hii sadaka, unataka Mungu akufanyie nini? Unatoa hii sadaka, unamshukuru Mungu kwa mambo aliyokutendea. Unajua, mtu anayerudi kushukuru manake ni kwamba huyu mtu anatambua kwamba lile jambo lisingewezekana kama sio huyu anayemshukuru asingefanya. Tusiporudi kushukuru manake ni kwamba jambo lile ambalo Mungu ametutendea, hata kama Bwana asingetenda, tunaamini kwamba labda sijui ingekuwa au sijui huyu Mungu kwamba hajafanya yeye, tumefanya kwa nguvu zetu, tumefanya kwa akili zetu, na namna hiyo inakuwa ni dhambi. Kutokushukuru ni dhambi, ni kutokukiri au kutokutambua kwamba Mungu amesimama na kukupigania. Na hayo sio mapenzi ya Bwana. Amen? Sio mapenzi yake Mungu. Mapenzi ya Mungu ni pale tunaporudi kushukuru. Ndio maana sasa wakati mmoja katika hili tukaamua hapa kanisani kwamba tuwe na bahasha ya shukurani. Bahasha ya shukurani tuliiweka baada ya kuona ya kwamba watu wengi hawajui sadaka ya shukurani maana yake ni nini, na tena wanaposema wanatoa sadaka ya shukurani, kwa kweli ile inakuwa sio shukurani, ni kama tu wanajaribu kuondoa na kusafisha mifuko yao katika senti senti ambazo zinasumbua, ndio wanakuja kuzitoa madhabahuni. Na jambo hilo Mungu anakuwa hayuko radhi nalo.
Kwa hiyo badala ya kuwa baraka kumtolea Mungu shukrani, jambo hilo linakuwa ni kinyume. Kwa hiyo tukajifunza wakati mmoja kwamba ndugu zangu, kutoa sadaka ya shukrani maana yake ni kwamba tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametutendea, kwa wema wake ameutunza uhai wetu. Wakati wengine walikufa jana, wewe bado uko mpaka leo. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwani tuna mkataba na Mungu sisi? Wewe unafikiri waliokufa jana hawana akili? Au waliokufa usiku wa leo ni wazembe? Sisi tumeamka ni wajanja, sio? Kwa hiyo ndio maana tunamshukuru Mungu kila siku. Sasa ni shukrani gani hiyo ambayo tunamtolea Bwana madhabahuni pake? Katika madhabahu ya Mungu tunatoa shukrani gani? Hilo ndio swali la kujiuliza. Wengi wanatoa change bakia. Wengine wanatafuta zile pesa ambazo zimechakaa, chakavu kabisa, wanakuja kutumbukiza hapa. Wengine pesa ambazo zimechanika chanika, yani ukipeleka popote pale haikubaliwi. Mtu anakuja anatumbukiza, anamtolea Mungu shukrani. Mimi nasema hivi, umejilaani mwenyewe, umejiharibu wewe mwenyewe na humjui Mungu. Unachukua vitu vichafu, vitu vilivyokataliwa, vitu vilivyo vinyonge, vitu vilivyo najisi, vitu ambavyo ni vigonjwa, unakuja unatoa madhabahuni pake Mungu. Hujui unachokifanya, huwezi kubarikiwa. Kinyume chake itakuwa ni laana. Angalia kitabu cha Malaki, kitabu cha Malaki sura ile ya kwanza. Kitabu cha Malaki sura ya kwanza, tutaangalia kwa kurukaruka mistari hapo, sura ile ya kwanza. Tuanzie na mstari wa 6. Mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, huyo ni Mungu anauliza, kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema. Unajua zamani sadaka walikuwa wanatoa wanyama, sio fedha. Unaelewa? Walikuwa wanatoa wanyama. Kwa hiyo hapa anauliza kwa habari ya wanyama. Hivyo hivyo watu walikuwa wanachagua mnyama yule ambaye ni kipofu, anaenda kumtoa sadaka. Yule ambaye hafai, amekonda konda, hana afya, anaenda kumtoa sadaka. Huyu ni kilema, anaenda kumtoa sadaka. Sasa Mungu anauliza tena, mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtolee liwali wako, je, atakuwa radhi nawe? Au atakukubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Sadaka inanena mbele za Mungu kwa ajili yako. Sijui kama unafahamu. Haya, kuanzia mstari wa 11 tunaendelea sasa hapo hapo Malaki sura ya kwanza mstari wa 11 na kuendelea. Kwa maana tokea mawio ya jua hata machweo yake, jina langu ni kuu katika mataifa, na katika kila mahali unatolewa uvumba au dhabihu safi kwa jina langu. Maana jina langu ni kuu katika mataifa, asema Bwana wa majeshi. Mstari ule wa 13 na kuendelea. Tena mwasema, tazama jambo hili limetuchokesha namna gani, nanyi mmelidharau, asema Bwana wa majeshi. Nanyi mmeleta kitu Kilichopatikana kwa udhalimu na kilema na kilicho kigonjwa, ndivyo mnavyoleta sadaka. Je, niikubali hii mikononi mwenu? Asema Bwana. Asema Bwana. Mstari ule wa mwisho sasa 14. Lakini na alaaniwe, sikia hayo maneno, na alaaniwe mtu mwenye kudanganya, ambaye katika kundi lake ana mume akaweka nadhiri ili amtolee Bwana kitu kilicho na kilema. Kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, na jina langu latisha katika mataifa. Mungu anasema alaaniwe mtu anayetoa kilicho dhaifu wakati ana kitu chema kabisa ambacho angeweza kutoa akabarikiwa na Mungu. Alaaniwe huyo mtu anayetoa kilema. Unaweza kuona jinsi ambavyo Mungu anakuwa mkali sana kwa vitu tunavyovitoa madhabahuni. Vile unavyovitoa madhabahuni vinasogezwa mbele ya Bwana kwa ajili ya nafsi yako, kwa ajili ya maisha yako. Ndio maana unaweza kuona Ayubu alikuwa anatoa sadaka kwa niaba ya watoto wake wote mbele za Bwana. Yamkini huenda wametenda dhambi, Mungu awasamehe. Kwa hiyo akawa anawasogeza watoto wake mbele za Bwana kwa njia ya sadaka. Na vivyo hivyo unapotoa sadaka wewe unaisogeza nafsi yako mbele za Mungu kwa njia ya sadaka. Sasa unaisogeza nafsi yako katika kitu kilicho kilema. Unatarajia nini? Watu wa Mungu, Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Mtu uliyeokoka, sadaka ina maana kubwa sana. Hiyo ni ibada. Usifanye ibada yako kuwa mbaya kwa kutoa kitu dhaifu. Usifanye ibada yako kuwa mbaya kwa kutoa kitu kilicho kilema. Usifanye ibada yako kuwa mbaya kwa kutoa kilicho kigonjwa. Soma Biblia, hasa katika Agano la Kale, utaweza kuona jinsi ambavyo wenzetu walivyokuwa wanatoa sadaka, na sadaka zao wanasema ilikuwa sio fedha, ilikuwa ni mifugo. Toa ng'ombe makumi kwa mamia ya ng'ombe. Tena ng'ombe hao sio kwamba walikuwa wanaliwa, walikuwa wanachinjwa na kuchunwa, alafu walikuwa wanateketezwa kama sadaka ya kuteketezwa katika madhabahu ya Bwana. Mungu anasema alikuwa anasikia harufu nzuri ya zile sadaka zilizokuwa zinateketezwa katika madhabahu yake. Nasi ndio maana kwa kutaka kuwa waangalifu tukatengeneza bahasha hizo za sadaka ya shukrani. Bahasha hizo za sadaka za shukrani ilikuwa ni namna kujitia nidhamu kwamba tuwe tunatoa sadaka iliyo njema mbele za Bwana, kwa sababu sadaka hiyo inatuwakilisha sisi wenyewe katika madhabahu ya Bwana. Tukatengeneza kwamba katika Januari kuna vyumba vile pale, kila wiki unatoa sadaka. Sadaka hii ambayo tunaitoa Jumapili hapa inawakilisha sadaka zetu ambazo tungekuwa tunatoa kila siku katika shukrani zetu mbele za Mungu. Ni Mungu tunayemshukuru siku zote, kila siku kwa mema yake ambayo anatutendea Bwana. Tunatoa sadaka hizo, na siku ya Jumapili sasa ndio siku ambayo tunakuja kujihudhurisha mbele za Bwana. Tunamletea Bwana matoleo ya sadaka yetu ya wiki ambayo tumemtolea kama shukrani ya siku 7 zilizopita kila siku. Amen. Ndio maana yake. Ndiyo maana ya hizo bahasha. Na hakuna kiwango ambacho mtu anapangiwa kwamba toa kiasi fulani, la hasha. Lakini wewe mwenyewe unamshukuru Mungu, wewe mwenyewe, shukrani yangu kwa Mungu kwa hizi siku 7 ambazo Mungu amenilinda, Mungu amenishindia mauti, Mungu amenilisha, Mungu amekuwa mwema kwangu, Mungu ameniepusha na hatari mbalimbali. Sadaka ya siku 7 unaitoa Jumapili. Ziko bahasha. Sasa mtu wa Mungu, hebu uwe na maarifa. Ni wewe mwenyewe unapanga, kuna mtu amekupangia. Wewe mwenyewe uwe na maarifa. Unawezaje kuja hapa kutoa sadaka?
Sadaka ya coin ndio inakuwakilisha kwa mema na shukrani ambazo Mungu amekutendea kwa siku 7. Nyakati hizo za wenzetu waliotangulia, wakati wa kutoa sadaka, sadaka zilikuwa zinakuwa ni nyingi sana, kiasi kwamba hata watumishi wa Mungu wenyewe ilikuwa sio rahisi kuhudumu. Wakawa wanaomba msaada watu wengine waje washughulike na sadaka zile. Watu walikuwa wanajua wanachokifanya. Neno hili ndilo ambalo lilikuwa linahubiriwa kwamba wasitoe sadaka kilema, wasitoe sadaka aliye mgonjwa, wasitoe sadaka aliye dhaifu, kwa sababu baraka zao, kibali chako kinaambatana na sadaka unayoitoa. Na watu wakawa wameelewa, wakawa wanafanya hivyo kwa uaminifu. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie kanisa. Vitu vingine tunajilaani sisi wenyewe, wala hakuna shetani jamani. Katika mambo mengine mengi tunamsingizia shetani ambaye hayuko. Ni sisi wenyewe kwa kuto kuyatenda mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu anasema tusipomshukuru Mungu ipasavyo, tusipomshukuru Mungu ipasavyo, hatutabaki salama. Angalia Kumbukumbu ya Torati, Kumbukumbu 28 mstari wa 47 mpaka 48. Kumbukumbu 28 mstari wa 47 mpaka 48. Tusipomshukuru Mungu ipasavyo, huwezi kubaki salama kabisa. Mungu mwenyewe amesema, sio mchungaji wala sio askofu. Kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza. Hapa sio shetani. Hapa sio shetani. Namna yoyote ile ya kukosa moyo wa shukrani wakati Mungu anatutendea mambo mengi, mengine hatuyajui, maana yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Tunayoona kwa macho ni mambo machache sana, lakini viko vita ambavyo Mungu anapigana yeye mwenyewe katika ulimwengu wa roho na kutuepusha katika mauti. Viko vita ambavyo Bwana anavifanya yeye mwenyewe katika ulimwengu wa roho ili sisi tuweze kufanikiwa. Hayo hatuyaoni kwa macho, sisi tunaona matokeo katika mwili, na bado mtu anakuwa hana shukrani. Achilie wale ambao tunajua kabisa kwamba Bwana ametutendea hili, Mungu amefanya hili, Mungu amefanya hili, na hatuna moyo wa shukrani. Sasa neno la Mungu ndilo hilo. Anasema kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote, kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako. Atawaleta yeye mwenyewe. Sasa sijui utamwomba nani? Hivi Mungu akituletea maadui unaweza kukemea kwa jina la Yesu? Utakemea? Wataondoka? Hiyo mamlaka itafanya kazi? Haiwezi kufanya hiyo mamlaka kazi, kwa sababu ni yeye mwenyewe ameruhusu, amewaleta, kwa sababu tumekosa moyo wa shukrani. Ndio maana nasema hivi, kuto kumshukuru Mungu ni dhambi. Kanisa, tuondokane na dhambi hii. Kanisa, tuondokane na hii dhambi. Asije Mungu akawaleta adui zetu watakaotutumikisha, tukaanza kufikiria, oh, labda nguvu za giza, labda si wachawi, labda si nani. Kwa jina la Yesu wameachiliwa hao juu yetu, kwa sababu hatuna moyo wa kushukuru katika mambo mengi ambayo Mungu anatutendea. Na ni nani ambaye anaweza kusema kwamba mimi Mungu hajanitendea? Ni nani? Tunapishana viwango tu vya kutendewa na Mungu, lakini kila mmoja Mungu anamtendea.
Ndio maana maandiko yanasema kwamba watu wote na wamshukuru Mungu. Watu wote wamshukuru Mungu. Mungu ana uhakika hakuna hata mtu mmoja ambaye hajamtendea. Watu wote wamshukuru Mungu. Amen. Ndio maana hatutaki kuona watu ambao wanatembea katika roho za laana katikati yetu. Tunafundisha, na tunapokuwa tunajifunza namna hii, moyo wa shukrani, lazima kanisa liwe na moyo wa shukrani. Watu wa Mungu lazima tuwe na moyo wa shukrani, lazima tumshukuru Mungu, tuishi maisha ya kumshukuru Mungu siku zote. Ni yeye anayetufadhili, ni yeye anayetuhurumia, ni yeye anatutendea mambo yote, yeye Mungu anahusika. Tuwe na moyo wa shukrani. Napata taarifa jinsi ambavyo watu wengine katikati yetu kanisani hapa hawazitaki zile bahasha za sadaka ya shukrani. Kwa nini bahasha? Bahasha ni utaratibu ambao tumeuweka kanisani, kama jinsi ambavyo utakwenda mahali pengine popote pale utakuta na utaratibu wao. Sisi tumegundua kwamba kanisa lipo katika hatari ya kutembea katika laana na kuachiliwa maadui ambao Bwana amewaleta yeye mwenyewe watutumikishe kwa sababu ya kutokuwa na moyo wa kushukuru kwa dhabihu. Lazima tumtolee Bwana dhabihu za kushukuru. Amen. Ni lazima, usipofanya hivyo ni dhambi. Jambo lolote lile linapokuwa ni dhambi, maana yake ni lazima kuliendea jambo hilo ili iwe baraka. Ni mapenzi yake Mungu. Usipofanya mapenzi ya Mungu ni uasi. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie katika hili. Maana tunatakiwa watu wa kudumu katika haya. Wakolosai sura 4 mstari wa 2. Wakolosai sura ile 4 na mstari ule wa 2. Wakolosai sura 4 mstari wa 2. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Huku na shukrani ni jambo la kudumu. Kudumu katika maombi. Jana tulikuwa tunazungumza habari za maombi hapa muda mfupi uliopita, ili tuweze kujipanga katika maombi. Kwa ni vitu ambavyo vinatakiwa vidumu: kuomba na kushukuru. Kuomba na kushukuru. Tusiwe kama watu wale ambao walipomjua Mungu wala wakumtukuza wala kumshukuru. Tusiwe kama wao. Tutapotea. Tena Mungu mwenyewe atatupoteza. Ikiwa tunamjua Mungu, tusiache kumtukuza kama ndiye Mungu anayetuhudumia, Mungu tunayemtegemea, wala tusiache kumshukuru. Warumi 1:21. Warumi sura ya kwanza na mstari ule wa 21. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru. Hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Kwa hiyo mtu ambaye hana moyo wa kushukuru wala hamshukuru Mungu aliyemjua, aliyemwokoa, mtu huyo anakuwa amepotea. Maandiko yanasema hivyo, anakuwa amepotea, na tena ni miongoni mwa wajinga. Tusio miongoni mwa wajinga, tusio miongoni mwa watu ambao wamepotea kwa sababu tu hawakumtukuza Mungu. Mungu anatukuzwa katika utoaji. Tunapomshukuru Mungu kwa dhabihu, Biblia inasema kwamba atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Kwa hiyo utoaji huo unamtukuza Mungu. Tena maandiko yanasema kwamba ni shukrani gani tuwezaye kumlipa Mungu? Maana hayo sio malipo.
Na hata ijapokuwa tumetoa shukrani hizo, bado mbele za Mungu hizo shukrani hazitoshi. Lakini tunachofanya ni kujaribu tu kuonyesha moyo wa shukrani tulio nao, lakini shukrani hizo haziwezi kuwa malipo ya mambo ambayo Mungu ametutendea. Amen. Hizo shukrani haziwezi kuwa malipo. Bado ni kitu kidogo sana katika mambo yale ambayo Mungu anatutendea. Shukrani gani tuwezayo kumlipa Mungu? Haipo. Haipo. Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 na mstari ule wa 9. Maana ni shukrani gani tuwezaye kumlipa Mungu kwa ajili yenu kwa furaha ile yote tunayoifurahia kwa sababu yenu mbele za Mungu wetu? Shukrani gani tuwezayo kumlipa Mungu? Hakuna shukrani inayotosha na ikafanyika kuwa malipo mbele za Mungu. Madhabahu kibibilia, madhabahu ni mahali ambapo pa kutoa sadaka. Nyakati tulizo nazo tunatumia madhabahu kama mahali pa kusimama na kuhubiria, lakini hiyo sio maana ya madhabahu tangu zamani, tangu kale. Madhabahu ilikuwa inajengwa kwa ajili ya wanadamu kupeleka sadaka zao, kupeleka matoleo yao na kupeleka maombi yao na dua zao katika madhabahu. Kwa hiyo ilikuwa haiwezekani mtu akaisogelea madhabahu ya Bwana bila kuwa na kitu cha kwenda kutoa madhabahuni. Ilikuwa haiko hivyo, kwa sababu madhabahu ilikuwa inajengwa na watu walikuwa wanakwenda na kuisogelea madhabahu kwa ajili ya matoleo. Sio kama ilivyo sasa kwamba tunakwenda na kuisogelea madhabahu ili tuwasikilize watumishi wa Mungu. No. Madhabahuni ni mahali ambapo tunakwenda kumwabudu Mungu, na tunapokwenda kumwabudu Mungu lazima tukatoe katika madhabahu ya Bwana. Utaweza kuona watumishi na manabii zamani hizo walipokuwa wanajenga madhabahu ilikuwa ni kwa ajili ya kumwabudu Mungu na kumtolea Mungu. Hawakuwa wanajenga madhabahu kama mahali pa kwenda kusikiliza mahubiri. Pana. Torati haikuwa inasoma madhabahuni. Walikuwa wanakusanyika tu mahali hivi alafu wanasomewa Torati. Madhabahu ilikuwa inajengwa kama mahali pa kwenda kumtolea Bwana. Zile sadaka za kuteketezwa zilikuwa zinateketezwa juu ya madhabahu. Walikuwa wanaleta zile sadaka hapa, zile wanyama na nini wameshachinjwa, wameshachunwa, wanaweka hapa na kuni na nini, ndio wanawasha madhabahuni. Palikuwa mahali pa kutoa. Sivyo kama tunavyojua wakati huu. Lakini hata sasa bado madhabahuni ni mahali pa kumtolea Bwana. Tunapokuja katika madhabahu ya Bwana na kuisogelea madhabahu ya Bwana, lazima tujue kwamba hapo ni mahali ambapo tunamtolea Mungu, kama ilivyokuwa zamani kina Musa na manabii wengine waliotangulia walikuwa wanafanya hivyo. Kutoka sura ya 20 mstari 24. Mungu alimwagiza Musa hapo afanye madhabahu ya udongo, pawe mahali pa kutoa dhabihu juu yake. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari ule wa 24. Kutoka sura 20 mstari ule wa 24. Utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako. Kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Kwa ilikuwa ni hivyo. Madhabahuni ilikuwa ni kwa ajili ya mahali pa matoleo. Sivyo tunavyojua leo, sivyo tunavyofahamu leo kwamba mtu ataisogelea madhabahu ya Bwana, atakwenda katika madhabahu ya Bwana mikono mitupu. Haiwi hivyo.
Tunapokwenda katika madhabahu ya Bwana, andaa kitu cha kwenda kutoa madhabahuni ili ubarikiwe, ili uisogeze nafsi yako katika madhabahu ya Mungu. Hiyo ndiyo ibada yako. Unapokuwa unakuja tu alafu utoi katika madhabahu ya Bwana, alafu unarudia huko huko ulikokaa, hujaisogelea madhabahu, hujatoka katika madhabahu, si ajabu itahesabika kwamba hujafika katika madhabahu ya Mungu aliye hai kwa sababu hujatoa. Mambo ya Nyakati sura ya 33 mstari wa 16. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 33 na mstari wa 16. Hapa tunaweza kuona Manase. Manase hapa aliyekuwa mfalme akaijenga madhabahu ya Bwana, akatoa juu yake dhabihu za sadaka za amani na za shukrani. Akaamuru Yuda wamtumikie Bwana Mungu wa Israeli. Na siku ya leo tumeiweka maalum, kama tulivyosema tunatoa sadaka, lakini sasa leo tukasema kwamba kwa ajili ya kumshukuru Mungu aliyetupa kuvuka mwaka uliopita na kutuingiza katika mwaka mpya. Amen. Sisi nasi hadi tukijua kwamba Mungu huyu ametupigania katika mambo mengi sana. Ametushindia mauti mara nyingi sana. Ametulisha chakula, ametutendea mema mengi. Kwamba ni neno lake alilolituma kwetu la kutuponya na kutuokoa nafsi zetu mara nyingi. Sasa tukasema tuwe na siku na ibada ya kuweza kumtolea Bwana sadaka ya shukrani. Ndio siku ya leo. Wengine watakuwa wanafahamu na wengine huenda hawajui, lakini bado haizuiliwi wewe kuileta sadaka yako ya shukrani kwa ajili ya kumaliza mwaka madhabahuni pa Bwana siku nyingine yoyote ile. Bado sio jambo ambalo linafungwa. Amen. Lakini leo tunachukua nafasi ya kujifunza kwanza kama hivi, na yule ambaye amejiandaa inakuwa ni wakati ambao anaweza akalikamilisha jambo hili kwa agizo lile au tangazo lile ambalo alilisikia. Umejifunza nini katika ibada ya leo? Umejifunza nini katika neno hili? Watu wote na wakushukuru. Watu wote na wakushukuru, e Mungu. Watu wote na wakushukuru. Mahali pale ulipo, simama juu.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Ubarikiwe sana. Karibu.